Wahamiaji 27 wakiwemo wanawake na watoto walifariki baada ya boti mbili kuzama karibu na Tunisia na watu 83 walinusurika, alisema afisa wa ulinzi wa raia kwa AFP Alhamis. Abiria waliookolewa na waliokufa ambao walipatikana karibu na visiwa vya Kenana katika Tunisia walikuwa wakielekea Ulaya na walikuwa wote kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, alisema Zaid Sidiri, mkuu wa ulinzi wa raia katika mji wa Sfax. Utafutaji bado unaendelea kwa abiria wengine wanaoweza kuwa wamepotea, kulingana na jeshi la ulinzi la kitaifa la Tunisia linalosimamia doria za pwani. Tunisia ni sehemu muhimu ya kuondokea kwa wahamiaji wasio na hati za kisheria wanaotafuta kufika Ulaya, ambapo Italia, kisiwa chake cha Lampedusa kikiwa na umbali wa kilomita 150 sawa na maili 90 kutoka Tunisia, mara nyingi ni bandari yao ya kwanza. Kila mwaka, maelfu ya watu hujaribu kuvuka hatari ya bahari ya Mediterania ambayo imekuwa na matukio ya hivi karibuni ya meli kuzama na hatari imeongezeka kutokana na hali mbaya ya hewa. Tarehe 18 Disemba, wahamiaji 20 kutoka kusini mwa jangwa la Sahara walifariki katika ajali ya meli karibu na mji wa Sfax, huku wengine watano wakipatikana wametoweka. Mapema tarehe 12 Disemba, doria za pwani zilinusuru wahamiaji 27 kutoka Afrika karibu na Jibiniana kaskazini mwa Sfax, lakini watu 15 waliripotiwa kufa na kupotea. Tangu mwanzo wa mwaka, shirika la binadamu la Tunisia FTDES limekadiria kuwa kati ya wahamiaji 600 na 700 wamefariki au kupotea katika ajali ya meli karibu na Tunisia. Zaidi ya wahamiaji 1300 walifariki au kutoweka mwaka 2023. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.